Naam, hujambo na karibu kwenye sehemu yetu ya Viji Mambo asubuhi ya leo ama wakati wa leo. Na leo basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha, nitakuwa na kujuza mengi kuhusiana na maeneo ambako niliweza kufika. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, na leo basi niruhusu nianzie katika eneo ambako basi niliweza kufika, ambapo ni kule Keringet. Keringet iko kule Nakuru. Na kule Keringet yasemekana kwamba kuna buda mmoja, bwenyenye mmoja, mzee mmoja tajiri, ana mihela aina yake, mzee tajika hata. Yasemekana kwamba tajiri huyo hapa alikiri kuwa alibadilisha badilisha kanisa. Kisa na maana akitafuta kanisa ambako angalau asitoe pesa. Naam, huyu mzee ni tajiri katika mtaa huu, lakini yasemekana kwamba huyu mzee aliokoka hivi majuzi, na baada ya kuokoka akawa amejiunga na kanisa moja, na baada ya muda si muda akasikia kuna mchango wa pesa. Kwa hivyo akasema mimi sitaki hao watu wanaangalia pesa yangu, wanataka nitoe pesa ya ujenzi wa kanisa. Kwa hivyo akakataa, akahepa, akaenda kwa church nyingine, church ambako pia alienda. Baada ya muda pia akasikia wanaitisha, wanapanga kujenga ofisi za pastor na kadhalika. Kwa hivyo pia wanaitisha pesa. Pastor akashindwa sasa, huyo mzee bwenyenye, yani mtu una pesa nyingi tu na bado hatutaki kutoa kanisani. Sasa anyway, kuna watu ni mkono gamu tu, hatufanye vipi, kutoa hela ni ngumu. Kwa hiyo basi akawa anahama kanisa kisa na maana hataki kutoa pesa. Kwani pesa zako huishia wapi? Haya. Na wewe ni bwenyenye, ni mtu una miela. Ama basi Mungu akunyang'anya kupokonya usiwe nazo ndio. Anyway, nimeachia pale. Tafakari zaidi. Nikavuka kutoka kule nikaenda moja kwa moja mpaka eneo la Kahuria. Kahuria kwa kule Nyeri. Kufika kule Kahuria, yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa alitoa onyo kali kwa majirani waliokuwa wakieneza uvumi potovu kuhusu maadili ya mke wake. Hawa ni watu ambao wameona ndugu yetu hapa mke wake si mwaminifu kwa ndoa. Kwa hivyo akafika mahali wanajaribu angalau kuambia huyu mke wako wakati unapoenda Nairobi kufanya kazi, mke wako si mwaminifu vile. Wewe ndio huyu umeenda pale unasema hapana, mtu asiongee vibaya kuhusu mke wangu. Wewe mnajua pale penye tulitoana, wacha naye. Kwa hivyo amemtetea mke wake vikali, walikuja tu wakusaidie. Lakini sasa anyway, kwa upande mmoja swala ambalo tunasema hawa wamekuja tu wakusaidie, ndoa ni yako, wewe ndio wakujamulia. Mbona basi unawapiga unaokanya kabisa? So wakiona kitu ambacho ni cha ukweli wanyamaze tu. Lakini kwa upande mwingine nyinyi mnaingilia ndoa yenyewe, we mnajua kule walitoana, mnajua makubaliano yao. Kwa hivyo nasema pilipili usio ila my friend, ya kuwasha nini? Naam, nikatoka kule Kahuria kule Nyeri, nikavuka basi nikaenda mpaka Tala kule Kangundo. Watu wa Kangundo, nikuseo. Sawa. Nikakule Tala Kangundo ambapo basi kuna zogo ilizuka hapa, mwenye mkahawa mmoja ambao ni mkahawa na klabu na kadhalika, alipofura kwa hamaki mwanadada mmoja ambaye basi yeye alimwajiri, aliponunuliwa, akanunuliwa pale soda, akanunuliwa pamoja na chakula. Kwa hivyo nashindwa, wewe umemwajiri kazi, customer amekuja na akafila amesaviwa vizuri na huyu dada mmoja ambaye basi ni waiter mmoja ambaye basi ni anafanya kazi kwenye hoteli yako ama mkahawa wako. Kwa hivyo akaamua akamnunulia angalau, akasema unakunywa soda drink gani? Akamnunulia na chakula akamnunulia. Kwa hivyo alipoona hii huyu anamtreat aje, akakasirika. Na kule kasirika akashindwa kuvumilia na hasira, huku akitishia kumfuta kazi mwanadada huyo. Swali najiuliza, kuna ubaya mtu akifika mahali aone unamfanyikazi mzuri alafu amfanyie uzuri? Kwani we ni mtu ambaye una mke, una watoto, una familia yako. Huyu naye akifaulu akipatana na mtu ambaye amependa kazi yake, kuna makosa ama kuna story ambayo hatujui hujatuambia? Anyway, yalifanyika wapi? Tala Kangundo. Nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Athi River Machakos. Athi River kuna mzee mmoja, buda mmoja hapa aliapa kutomlipia mkewe mahari akidai alikuwa amemkalia chapati. Jamaa huyo alidai mkewe alikuwa amefika mahali, yani yeye ndiye anatoa orders kwa nyumba, anamuita mke wake alikuwa Simba Marara, hamshughulikii mme wake. Jamaa anasema sinza awe hajaifurahia kuwa na huyo mke, anashindwa alioa huyo mke kwa nini? Kisa na maana, mzee akijaribu kuongea hivi, mama anatoa sauti, ndio Simba Marara wa nyumba, command zinatolewa na mama. Mzee akasema ai, hata sifurahii kuwa na mke, eti navumilia. Sasa aliyekusaidia kuoa huyo mke ni nani? Si ni wewe? Sasa ukianza kutuambia ati oh ni Simba Marara, oh amenikalia chapati, hiyo unataka tukusaidieje? Tukuje tukunyang'anye mke tukwambie toa achana mke ama tufanye? Anyway, wakati mwingine kikiumana, si ni vizuri kushare. Wanasema A problem shared is a half solved. Kwa hiyo basi huenda ndio sababu ana share. Lakini hata tukikupatia ushauri kuhusu mke wako, utafuata maagizo ambayo tunakupa? Katika Pitapita za Kwangu tutaulizana pale, utafuata maagizo? Mtazamaji pia unaweza ukanijuza pale, je, atafuata maagizo? Naam. Kwa hiyo basi alifanyika eneo la Athi River Machakos, ambapo asema mke ni Simba Marara. Hayo ukipatana na mmoja, what will you do? Nimalizie basi katika eneo la inaitwa Korinda. Korinda iko kule Busia. Kule Korinda kuna kisanga kilizuka hapa Korinda Busia, ambapo basi ndugu akimlaumu mwenzao kwa kuwatapeli pesa za kuandaa mazishi ya marehemu baba yao. Huyu ni baba yenu, mmempoteza, kila mmoja anaomboleza, mnalia kwa sababu ya baba ambaye ameaga. Alafu mkawa mmefanya makubaliano. Wakasema kwamba wakachanga pesa kama familia, wakasema baba yetu kwa sababu alikuwa mtu ako na hadhi yake, nimeona twende tumtafutie jeneza. Walikuwa wameona jeneza, bajeti ikawa ni shilingi 60,000 za kununua jeneza, 60,000 kununua jeneza huo. Okay. Kwa hiyo basi wakapanga hivyo. Ndugu yao na akaangalia, siku ilipokaribia akasema no no no, juu kazi ni nyingi, wewe acha tupeane, wewe utashughulikia kuni na nini za kupika, wewe utashughulikia lighting na nini, wewe utashughulikia entertainment, wacha mimi nishughulikie jeneza. Jamaa akachukua pesa 60,000. La ajabu ni kwamba jamaa alienda akanunua jeneza la shilingi 7,000, 7,000 akaleta. Akasema si ni mzee ameaga dunia, tunazika tu, kwani jeneza expensive. Hakuambia, walikuja kugundua hii jeneza ni ile tuliagree kweli. Wakashanga, yani unakuwa mgongaji mpaka kwa mazishi ya baba yako. Ulimwengu na mambo. Kwambia ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Ni kwenye Pitapita za Kwangu, mpendwa msikilizaji, nataka chini ya video hii unaweza ukanijuza lipi limekubamba zaidi. Je, ni kule Kahuria kule Nyeri ambapo basi kuna mmoja aonya majirani wasiongee kuhusu bibi yake, wachane na mimi, achana na mimi. Hivyo ndio anasema vile vile. Ama ni kule Keringet Nakuru ambapo basi bwenyenye akataa kata kata ahama makanisa kweli, kwa sababu hataki kutoa pesa ujenzi wa kanisa na kadhalika. Mtu mkono gamu nakwambia, mahali ataacha tu, hii ni ya duniani. Anyway, ama ni kuhusiana kule Tala Kanguna baba, basi kuna mzee mmoja atishia kumfuta waiter kazi mteja alipomnunulia minofu. Kwani kuna dhambi hapo? Kuna makosa hapo? Si alimnunulia tu, huyu ni dada na huyu ni ndugu. Anyway, wasemaje kuhusu hayo? Na vile vile pia kuna mmoja hapa basi kula Athi River ambapo basi hapa kutolipia mkewe mahari akidai kwamba mkewe ni Simba Marara. Lipi limekubamba zaidi na lipi ambalo una comment ipi kwa lolote ile? Na vile vile kule Busia ambapo jamaa tapeli nduguze pesa za mazishi ya baba yao. Kwa hivyo wasemaje? Mojawapo tu maoni yako yepi? Chini ya video hii make sure you like page, like channel hii, subscribe, click neno subscribe, kiambia sign in na Gmail account yako, like, alafu weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo weka comment yako pale, click neno subscribe, click thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za Kwangu wakati huu ama siku hii ya leo. Mungu akutende wema. Na lipi limekubamba zaidi? Make sure hujaondoka kabla usubscribe, click notification bell, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Shalom, bye bye and God bless you.